Pili inabaki kwa ofisi ya Chief Kasisi, utafanya kopi, utapatia kopi Youth Region. Barua inayofuata ni ya Mama Assembly ambaye amerenew taji yake.
Tunasoma African Divine Church Headquarter Boyani, God First. Kwa Mama Assembly Maureen Kanga, African Divine Church Canaan ADC Assembly Mitume ADC Region. Kupewa jukumu la kuongoza assembly ambayo imetajwa hapo juu kama Mama Assembly aliyeombewa rasmi. Pokea salamu katika Bwana na kuandikia barua hii kwa imani kwamba uko mzima ndani ya Kristo. Mimi katika ofisi kuu niko salama na ajibika katika kutenda kazi ya Bwana. Shabaha ya kuandikia barua hii ni kutoa thibitisho rasmi kwa barua hii kuwa umepewa jukumu la kuongoza assembly ambayo imetajwa hapo juu ya Canaan iliyomo Mitume Region. Unafahamisha kufanya kazi ya Mungu kwa amani, utiivu na unyenyekevu huku ukiweka watu wa Mungu pamoja. Unajulishwa kuheshimu viongozi wote wa Region Hadi Mission. Weka Mungu mbele kwa kazi yako na unashauriwa kuingiza maripoti ya assembly kwa ofisi ya Mama Region ambaye atawasilisha kwa ofisi kuu mission na kupewa marisiti bila kukosa wala kuchelewa.
Asante.
Barikiwa unapoendelea na huduma ya Bwana. Ni mimi mtumishi wa Kristo Reverend John S.J. Chabuka Archbishop.
Asante sana. Barua ambayo tumeisoma ni ya renewal ya Mama Assembly ambaye kwa majina ameelezewa Maureen Kaganga, ambaye sasa kwa sasa barua ni mbili, moja atapewa na ingine inaenda kwa ofisi ya Chief Kasisi, utafanya photocopy patia Mama Region. Barua inayofuata ni ya mchungaji.
Asante, tunasoma African Divine Church Headquarters Boyani, God First. To Pastor Joel Olembe, African Divine Church, Canaan Assembly, Mitume ADC Region. The head office has the pleasure to inform you that you have been mandated to serve God's people within African Divine Church as an ordained pastor with effect from the date of this letter. You are requested to carry out your responsibility with commitment to uplift the standards of this church. You will be liable for transfer whenever need arises. You are to report to the chief vicar in charge with your church report without fail. You are requested to give sound and dedicated leadership to ADC members and further the church's unit. In case of any inconveniences within your leadership, please contact the chief in charge for assistance. Be blessed as you serve his people. Yours in Christ service for African Divine Church, Reverend John S.J. Chabuka, Archbishop.
Sande. Barua zile pia huja mbili, huja mbili, moja atapewa na ingine itabaki kwa ofisi ya mchungaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna pasta mwingine wa transfer. If I'm not wrong. Sande, kuna mchungaji ambaye ni mgeni, Geoffrey Ingosi. Wapi yeye? Hajaingia? Oh, Sande ambaye ha. Yes, Sande, soma hiyo barua mara moja. Barua yake hii tunasoma tu rasmi, kazi ya Chief Kasisi kumpeleka kwa assembly, tumalize mara moja, si ndio kweli? Yes.
Asante, tunasoma African Divine Church Headquarters Boyani, God First. Kwa Pastor Godfrey Ingosi, African Divine Church, Mitume Assembly, Mitume ADC Region. Ref, ofisi kukupa kibali cha kuendeleza kazi ya Mungu katika Mitume ADC Assembly iliyomo Mitume ADC Region. Pokea salamu katika Bwana. Barua hii ni ya kuthibitisha kuwa ofisi kuu ya dhehebu hili imekupa kibali cha kuendeleza kazi ya Mungu katika assembly ya Mitume iliyomo Mitume ADC Region. Hii ni kuanzia tarehe ya barua hii. Unajulishwa kufanya kazi ya Mungu kwa amani, umoja hadi wakati utakapopata mawasiliano mapya Kutoka kwa ofisi kuu ya dhehebu hili. Ubarikiwe unapoendelea na kazi ya Mungu. Ni mimi mtumishi wa Kristo, Reverend John S.J. Chabuka, Archbishop, African Divine Church CC, Kasisi Mkuu, Mitume Region CC, Mitume ADC Assembly, Idara ya Amani, Upatanisho.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Barua zile nafikiri mmesikia vile zimesomwa, ziko tofauti. Kuna ya kupewa kibali na kuna ya kupatiwa ordination na kupatiwa transfer. Bwana Yesu asifiwe. Pastor ambaye ametumwa katika Mitume Assembly, pastor alikuwa ndani, si ndio? Hajapatiwa transfer, alikuwa ndani, so amepatiwa kibali. Bwana Yesu asifiwe. Hajapatiwa nini? Transfer. Amepatiwa nini? Kibali. Bwana Yesu asifiwe. So sio transfer, sawa sawa. So barua moja atapatiwa na ingine itaenda mikononi mwa chief kasisi. Sawa sawa. Sande. Wapewe barua zao, si ndio? Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu, tawala mchungaji anapoenda kuendeleza kazi yake mfalme katika huduma ya ibada ya Mitume Assembly. Yesu Kristo kampatie kibali na ujasiri, ewe ni Jehova. Kwa jina safi ninaomba.
Baba, katika jina la Yesu, hii ni kibali rasmi ya kuonyesha kwamba Youth Assembly ameombewa. Utamubariki, maana wewe ni Mungu. Hata kabla kuingia kwake pamoja nawe, mtawale kwa kasi hii, maana wewe ni jemedari. Vikwazo vya shetani vikapate kushindwa kwa uwezo wa kuamini.
Baba, katika jina la Yesu nikushukuru Mwokozi, nikuinue Mfalme, niseme ni asante. Mama director amepewa kibali cha kufanya kazi yako, naomba ukamtie nguvu, ukampe kibali, neema yako imzingire, roho za mapepo visirani, vikwazo vyote vikapate kushindwa katika jina la Yesu naomba na kuamini.
Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu, mtumishi wako Joel, Baba, ninamkabidhi mikononi mwako, tayari kuvikwa rasmi maagano haya. Yesu Kristo kutekeleza kazi ya huduma, asije akarudi nyuma, asije akarudi nyuma. Demoni Yesu wiha, sula huye Yesu wiha, Yesu bolanga wiha, sunguri bola wiha, sunguri bola wiha, bila Yesu wiha, demoni Yesu wiha, mtakase, muongoze kwa kuwa unaweza. Kwa jina safi ninaomba.
Ndio Bwana.
Namkabidhi kwenu viongozi, ndugu na dada yetu waliye wahuduma wa kanisa lililoko Kerekea, kwamba muwapokee katika Bwana kama iwapasavyo watakatifu, mkawasaidie katika neno lolote watakalohitaji kwenu, kwa sababu wao pia wamekuwa wasaidizi wangu pia katika kanisa, na mimi pia wakanisaidia. Mungu abariki maandiko. Jehova Nyasaye, mwana wa Daudi ni Benyasa. Kazi iliyotendeka Bwana mikononi mwako, tunakushukuru, tunakutukuza ewe ni Jehova. Maremo ni akari Yesu wiha, Yesu ni bolanga wiha, Yesu ni bolanga wiha, Maremo ni roho wiha, walinde watawale kwa kuwa unaweza. Kwa jina safi ninaomba. Kazi ambayo imetendeka mahali hapa imetendeka rasmi, na hawa vinara, taji hizi zimekuwa ni za mission, zimekuwa registered, risiti zao zipo, risiti zao zipo rasmi na barua zao wamepokea rasmi, apart from Mama Assembly ambaye ni acting atakapoombewa. Groni mwanange kweli Nyasaye abimire bosi.
Amen.
Nataka tupate wimbo ili kwamba nataka tumesikia hapa kuna international artist, si ni ukweli? Atupatie kale kawimbo kake kale kenye anajua kwamba hao watu watashikilia mzuri vitubu na si ndio?
Yeah.
Alafu tuone ya kwamba hata yule mtu mwenye alilala kwa kesha saizi halali. Alafu mwenze ino bando abafare maua. Na tutaanza mamisi, si ndio watawavalisha maua kwanza, alafu watu wengine watafuata.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Sasa mimi nikiimba mtakuwa mnajibu tu balio balinyola obumenyo, hivyo tu.
Uweke hivi. Sawa. Uweke mzuri. Si umeelewa?
Balio balinyola obumenyo. Milimo gya Nyasaye.